Bana, ni time ya kushare na kusikia kutoka kwa Husna Sajent, mwigizaji, na yeye amepata nafasi ya kufika Zanzibar visiwani. Mambo mzima, unawaka.
Poa. Yani niko poa. Kawaida yangu, asante.
Hongera.
Asante.
Safari za China za wapi kufata mizigo kuleta mbili tatu ndo zinafanya unapendeza hivi.
Inachangia pia.
Okay. Umeionaje huku Zanzibar kukutana na wasanii wakiwa kwenye maisha mengine haswa tena ya pamoja?
Kwanza nimefurahi kuitwa huko eh. Maana ukipata nafasi ya kuchaguliwa unamshukuru Mungu sababu wasanii tuko wengi sana eh. Na enjoy kukaa na wasanii sehemu moja sababu yani sisi waga tuna maisha yetu. Ukiacha maisha yetu ya majumbani, maisha yetu ya kwenye kazi na kuna maisha yetu binafsi kama hivi. Kwa pamoja tuna enjoy Zanzibar, mazingira mazuri, mandhari nzuri. Tuna enjoy kuona sehemu za zamani, sio za watumwa walivyokuwa wananadiwa. Yeah, nimeenjoy yeah.
No. Sawa, ukitoka huko unahisi utaenda kuambia nini watu kuhusiana na Swahili Flix?
Mimi yani kwa kifupi tu kwanza watu waingie kwenye app ya Swahili Flix ya. Wakishaingia ndio wataona vitu vyote humo vitakuwepo. Kwa hiyo ukitaka kujua chochote cha msanii yoyote ingia Swahili.
Tayari umeingiza movie ngapi au utaingiza movie ngapi?
Inshallah nitasema. Yeah.
Ila uko kuna movie yote umeiandaa mwaka huu kabla hujaisha iingie, ama kuna namna umeshiriki movie ngapi tayari ambazo unahisi zitaingia kule?
Movie ziko nyingi ambazo nimeshiriki za watu ambazo zitaingia Swahili.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania wakae waingie Swahili Flix wataona vitu vyote humo.
Sawa, imekupa nguvu ya namna gani ya kuandaza kwako?
Yeah, imenipa nguvu kubwa sana. Maana kuna muda unatamani kutengeneza kitu lakini hujui upeleke wapi. Lakini still sasa hivi nahisi tumepata mkombozi. Kwa hiyo Tanzania wasubiri, na tumeamua sasa hivi wasanii kufanya vitu vizuri. Maana watu walikuwa washachoka kuangalia watu wale wale, wamechoka movie zetu za kwenye kochi, nyumba nzuri, kwenye gari. Kwa hiyo sasa hivi watu wanataka kufanya maisha halisi ambayo tunaishi kweli. Hata mtu akiona anasema yes, Watanzania ndio waga tunaishi hivi, kuna watu wanaishi hivi. Lakini sisi ilikuwa movie zetu zote ukiangalia ni utajiri tu. Hatunaga maskini. Yaani kwenye movie 20, 2 ndio unaweza kukuta za kimaskini.
Okay. Sawa, kwenye hilo kabla hujaja huku hivi karibuni uli comment kwa Muna. Ulivyodondosha ile comment kwa Muna, Muna naye akakurudishia pale pale. Kitu kika trendi sana. Tujue uhusiano wako na Muna ukoje kabla na baada ya ile comment.
Muna mimi ni mshikaji wangu. Na kama ukiangalia sana ukifuatilia maisha ya Muna, lazima Sajent nitahusika kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana hata alipoondokewa na mtoto wake nilikuwa upande wa Muna. Kwa hiyo hata nilivyo comment like jokes ya kumwambia hii ilikuwa baada au ya, yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni ushikaji na anajua kama namzingua.
Anavovaa, ameokoka kwa mujibu wake, ni mtu mlokole, anampenda Mungu na vitu vya namna hiyo, na anaishi kwenye misingi hiyo anayoamini yeye. Anavovaa, watu wamekuwa wakitoa comment, na hata wewe pia ni kwenye ile comment yako ili mavazi yake yanakufanya usiamini kwamba ameokoka.
Yeah. Sina ujuaji mwingi kwa watu waliokoka kwa sababu mimi ni Muislamu, lakini still yani kuna vitu akifanya unaweza hivi walokole ndio ukiokoka unakuwa hivi. Yani unakuwa unaoji. Ndio maana sometimes napita kwenye page yako kumwambia hivi Damuna, mbona mavazi, yani kutaka kujua. Lakini ingekuwa Muislamu hapa akasema amekuwa mjahidina answali hivi, unaweza kusema ya mavazi hatakiwi hivi, natakiwa kujistiri hivi na hivi na hivi. Kwenye wanaokoka na kwa sijui. Kwa hiyo saa nyingine unaandika tu like kama unakuwa tu na question mark, maswali yanakuwa mengi mengi.
Okay. Kitu gani ukikiona kwa Muna kinakupa mashaka na ulokole wake?
Mbona Muna?
Ndio niliona comment.
La, unanitafuta nini na Muna?
Tuambie tu, maana tumeona hapo kwenye mavazi kuna jambo jingine linakupa mashaka maybe.
No comment.
Kabisa.
Yeah.
Ukiambiwa mshauri kitu Muna kuhusiana na maisha yake haswa ya ulokole, utamshauri nini?
Aendelee kumwabudu Mungu sababu sisi wote bila Mungu hakuna sisi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na imani, yani kujenga imani. Waislamu tunasema unatakiwa uingie kilillahi. Yeah.
Okay. Bado kwa hiyo una mashaka na imani yake kama haijakomaa hivi au?
Kila kitu taratibu, unajua haiwezi tu kuanza bup akawa na imani hiyo. Itaenda vile anavyoenda, the end of the time unaweza ukamkuta Muna ameokoka na ubiri neno barabarani.
Hapa hapo unatamani kumuona akifungua kanisa?
Kanisa simshauri kwanza. Simshauri kwanza kanisa, asubiri.
Kwa sababu ni shoga yako unamfahamu vizuri.
Asubiri kwanza kanisa.
Kwaya?
Kwani ana sauti ya kuimbia yule. Mwache kwanza taratibu, kila kitu kitafikia.
Ya, awe tu muumini wa kawaida.
Au muumini tu mzuri, kama ameamua kukaa upande wa pili, sisi tunamtakia heri tu. Yeah.
Neno moja kwa Watanzania, kwa walio wanaosubiri kwa hamu kuona hichi ambacho wasanii wamekuja kukifanya Zanzibar.
Watanzania wakae mkao wa kula, sababu maswala yanakuwa mengi. Hata ukipitia comment za kwenye mitandao unaona kuna nini, wanafanya nini, yani kama watu hawaelewi wengine. Mimi nawaambia wasubiri tena, wasubiri tarehe 31 watajua kila kitu nini kinaendelea, na wasisahau kuingia tu Swahili Flix, wataona kila kitu, ndio watajua nini tulikuwa tunafanya. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Okay, asante. Najua Edwin ana swali lake, lakini sababu yuko nyuma ya kamera hana la kuongea.
Edwin, nao una swali lako, eh? Ulikuwa unatamani kumuuliza nini Husna?
Ameshampa hongera labda I mean Charles Baba, right? Yes, baada ya kupata mke mwingine.
Au atakwenda kuona mtoto anayezaliwa?
Mtoto anayezaliwa kwa nani?
Kwa kiwa chazi. Ulisikia lakini swali la Edwin, mjibu Edwin.
Edwin amesemaje?
Ushaenda kumpa hongera Charles Baba baada ya kufunga ndoa?
Yaani? No comment. Alafu mimi sipendi story za huyo mtu.